Inakuwaje? Karibu tena katika Bongo Plus Entertainment Updates. Ni sehemu ambayo tunakupatia zile stori zote kali ambazo unazipenda wewe, na leo na story ambayo inahusu kidogo vitu fulani serious ambavyo na wish utakipenda pia, lakini katika kujadili yote haya nitakupa na my brother
Lil CK. Yeah.
najua unapenda sana kumsikia bro. Okay, kupitia ukurasa wa Roma Zimbabwe wa Instagram ameweza kushare story fulani hivi sensitive kidogo. Nataka kwanza niisome alafu baadaye tuje tu discuss hili jambo inakuwaje kiupande wako wewe, huku ukitoa maoni yako hapo chini kupitia hapo YouTube na sehemu zingine zote. Roma ameshare ujumbe huu na kuandika kwamba ni kwa nini reaction zetu sisi kwenye misiba inapotokea huwa ni tofauti kabisa na wenzetu wa mataifa mengine mengi. Sisi tunalia sana, tunagaragara, tunalia huku tunaongea maneno makali sometime hadi kupitiliza, tunaomboleza muda mrefu but wenzetu ni kama misiba wanaichukulia kawaida na wanakuwa very calm. Msiba wa AKA juzi unaona zinapigwa ngoma za mwana na dingi ana dance, ana vibe huku ana smile. Maza anapata nguvu ya kutoa speech huku ana smile. Yani wanafanya celebration. Mzazi wa kibongo pale mngembeba au angelazwa na yeye akizinduka mmeshazika. Hata ugaibuni misiba yao ikitokea majamaa wanaumia, lakini kawaida na kawaida sana. Hata caption zao zinakuwa simple tu. Wanazika, maisha yana move. Sisi ni kama tunakuza sana jambo, ni wao wamezoea kifo kuliko sisi, au ni wao wanaishi maisha ya kifo kweli kuwa ni celebration, au sisi ule ujamaa wa Kambarage unatugharimu au ni nini? Akaweka emoji fulani hivi ya kuuliza question, mtu fulani hivi hivyo. Hata Waarabu hawanaga mambo mengi kama sisi wa Tanzania, kwa maana kuweka flag ya bendera ya Tanzania. Roma Zimbabwe, Lil CK, umeusikia ujumbe wa Roma Zimbabwe kuhusu masuala mazima ya misiba na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kumbuka hii ni sensitive fulani hivi, swala fulani hivi ambalo linahitaji umakini kulielezea. Hebu tupe madini yako kwenye hili.
Kwanza kabisa kabla sianza kutoa madini, ngoja kwanza niweke wazi pia kwenye hili najua Watanzania watanishutumu sana na Watanzania wataniandama kwenye comments na vitu kama hivyo hapo, lakini mimi nitarudi kwenye uhalisia tu, yeah, kwa sababu wengi tumekuwa tukiona hivi vitu ni vinaumiza sana, sio vya kuzoeleka.
Upande wako umekaa wapi? Nitakutetea pia lakini.
Unajua kuna vitu havizoeleki kabisa. Ya, msiba ni moja kati ya kitu ambacho sio cha kuzoeleka kabisa, na nadhani kikikupata kila mtu anaumia kidesign tofauti, umeona.
Sure bro.
Lakini ukiongelea kwenye swala alilozungumzia Roma, nadhani ni asili pia, asili ya wenzetu na sisi imekuwa kama ni tofauti, jadi zetu, umeona.
Jadi, tamaduni.
Jadi kama jadi, yani tamaduni zetu na wao imekuwa kama ni tofauti kidogo, kwa sababu ukiangalia hata tu the way wana react kwenye msiba, the way wanamzika mtu wao, unaona tamaduni zao ni tofauti kabisa na sisi za Kiafrika. Sasa ndakuja kwenye maelezo.
South Africa ni Africa pia.
Sasa wale ukiangalia the way wamekuwa colonized, wana uweupe ndani yake bwana, wana uweupe, yani ni basi tu ni Afrika, lakini ni kama wameshavuka mipaka
Wanaishi maisha ya kizungu tuseme.
ya wanaishi maisha kama kizungu fulani hivi. Sasa turudi kwenye nchi ambazo tuna Uafrika halisia kabisa.
Bado kacha yani bado kacha inafanya kazi yake.
Hapa naizungumzia East Africa. Culture inafanya kazi yake. Sisi bwana, kwenye msiba kwanza tunaamini usipolia we kwanza unaweza kuwa ni muuaji mwenyewe.
Au umemloga,
Unajua wewe unakuwa ni muuaji mwenyewe, yaani usikitiki kabisa.
umefurahia kifo.
Yaani lazima tumeshaweka ile kwenye msiba, hata kama wewe yani wewe ni yani ni mgumu sana yani. Lazima uonyeshe sura yani kwamba hii imekugusa hii. Unajua?
Yani inakuwaje kiupande wako?
Yani usikae ile kama vile uko nomo. No, onyesha umeguswa cha kwanza.
Yani toa machozi pale.
Ndio maana imefikia hatua maisha yanabadilika. Tunavyoona sisi pia nje kama wenzetu wa South Africa ambao pia wameendelea kidogo, mpaka nikatumia lugha ya kwanza kwamba ni watu ambao kama ni weupe tu tayari.
So weusi wenzetu, yani so Africa wenzetu.
Ni watu ambao wamesha adapt vitu kutoka nje. Umeshaona? The way wana control vitu vyao ni kama watu wa nje hivi.
So imefikia hatua hata East Africa huku umeona sasa hivi kuna watu wanakodishwa kwenye kulia. Umeshaona? Yaani kwamba uhalisia pia unapungua ndani yake.
Kwa hiyo ili kuonekana kwamba marehemu alikuwa anapendwa na watu, kwa hiyo inabidi ili utamaduni uonekane vile wakodi watu ambao wanaweza kafika pale wakalia.
Anapendwa Yeah, kwa sababu watu wengi tunakosea, yani ni bora to keep real, kwa sababu kama unaona mtu amefanya mengi duniani, ameacha vitu vingi ambavyo vya kukumbukwa na watoto, ana moment nzuri.
Jambo ambalo nahisi tunakosea sana. Eti unaona moment nzuri.
Unajua kifo ni mapendekezo ya Mungu mwenyewe. Umeona?
Ni Mungu pia. Yes.
Ni Mungu mwenyewe. Alafu nadhani kuna changamoto kwenye hili. Kifo ni mapendekezo ya Mungu. Kwa hiyo kama aliyefariki ameacha vitu ambavyo vya kukumbukwa ndani yake, tunafaa kusherehekea kile ambacho amekiacha. No matter how watu wanaweza wakafikiria, lakini kusherehekea tu sio kucheza mziki, sio kuimba au kucheka. Kusherehekea ni kwamba tunakuwa na tumaini jipya ndani yetu kwamba he's gone but kuna kitu kipo tunaweza kumkumbuka kwa ajili yake.
Watu wanasema kwamba kwenye maisha kuna sherehe tatu.
Umeona?
Sherehe ya kwanza ni pale unapozaliwa, ya pili unaoa ama kuolewa, ya tatu ni kwenye msiba wako, siku umefariki, umepoteza maisha.
Sasa hii sherehe kwenye msiba sisi hatuielewi bado.
Hii ya tatu nadhani bado kuna maswali ni mengi sana.
Bado na inaweza isieleweke kwa sababu tunafahamu kifo hakina mzoefu bwana.
Hakina option.
Yeah, aliyepotezewa ama aliyempoteza ndugu yake ama rafiki yake ndo anaelewa kwamba kitu gani.
Namna unavyolipokea yeye.
Kwa sababu wewe leo hii hapa nikikwambia da nyumba 4 bwana kuna msiba, utaichukulia ni kitu nikikwambia nyumba 4 hapo hapo bwana kuna msiba bwana, utachukulia kawaida sana, haitokuuma yani.
Ni
Utaona kuna msiba, poa poa, tutaenda kupita basi, umeona. Lakini ukiambiwa bwana fulani kafa kwenye familia yako, lazima kidogo inavyokuingia.
Na pain.
Sasa the way ingekuwa inavyokuingia wewe, ingekuwa inawaingia watu wengi ambao wanapata hizo taarifa, nadhani watu wangeona ile moment ya kuwa na sadness kwenye msiba. Lakini kwa sababu watu wengi sasa hivi pia undugu kama unapungua, unajua sasa hivi tunaishi kiumbali sana.
Unakuta mtu yuko Sumbawanga, mwingine yuko Bukoba, Dar es Salaam, Mtwara, Tanga.
Yani mtoto wa mjomba, mtoto wa mjomba nani? Ya mfano mdogo mimi unaweza kuniambia nikutajia watoto labda wa shangazi yangu.
Aha.
Mimi naweza nisiwamalize wote. Labda labda niliotambulishwa nao tulikutana pia kwenye harusi ya kaka, ya dada, wengine hatujuani.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hata kusikia amefariki ni ile tu okay, sawa.
Okay, sawa, pole yao.
So mimi nahisi pia hiyo ni changamoto. Ndio maana unakuta watu wanakodishwa kwenda kulia. Kwa sababu familia ni
Ujamaa tuseme umepungua sana.
ujamaa umepungua. Zamani tulikuwa tuna ile ukaribu mwingi sana, yani familia tukiambiwa vikao vya familia. Unajua sasa hivi vikao vya familia vinawekwa kwenye michango ya harusi tu.
Ya kweli.
Zamani ile mna vikao vya familia, familia inaendaje? Vijana wapo wangapi, hawana ajira wangapi, tunaweza kuwasaidiaje? Hivyo vilikuwa vikao vya familia vya zamani.
Tunafanya
Ndio maana tulikuwa tunafahamiana sana.
Sike, unaiona hii ni kwa sababu labda vijana wengi sasa hivi wanakuwa mijini, wanakuwa na marafiki zao ambao wao ndo wanajua issue zake nyingi. Kwa hiyo hata kama pale anapokuwa amepoteza, wanaona kama mwanetu alikuwa anapenda sana mitungi. Kwa hiyo itakuwa beta kama tukienda na mitungi pale nani.
Tukisherehekea kwa mitungi. Huo ndio utandawazi sasa ambao tunaongelea. Utandawazi pia umekuja kuwa ni changamoto pia kwenye mtazamo wa watu wengi.
Yes. Aha.
Kwa sababu kama wewe ulikuwa ni mtu wa mpira, ndio maana hebu angalia hii tofauti. Mchezaji yoyote mkubwa akifariki, unaonaga kwenye mechi kubwa kama labda timu aliyokuwa anaichezea ama timu ambayo ilikuwa ishawahi kucheza mechi na mchezaji kama huyo alikuwepo kwenye timu fulani, unaonaga zile respect ambazo wanapewaga uwanjani.
Watu wanaweka labda picha yake, wanavaa labda wanajifunga labda kitambaa cheusi pembeni.
Wanavaa jezi wengine. Yeah, kwa hiyo unaona the way president labda akifariki, unaona the way government inavyo play part kwake kumhudumia, kufanyeje, ku take care the ceremony yote ya mazishi.
Ikiwezekana kuweka labda billboard katika sehemu tofauti kuelezea yale mazuri yake.
Sasa hata mlevi akifariki usitegemee walevi waje pale wakuletee nini za walevi, wakuletee maua, watakuletea vitu ambavyo ulikuwa unafanya navyo na nini.
Maua. Watu waweke, wamimine vinywaji pale.
Kwa hiyo mitazamo watu wamimina vinywaji. Kwa hiyo mitazamo pia nadhani utandawazi, yote imeletwa na utandawazi. Alikuwa anapenda pombe, utakuja kumwagia whisky pale, unajua.
Nigeria huko mimi nishaiona mtu alikuwa anapenda wanawake, wanawake wakaenda kukatika kwenye jeneza la mtu, unajua.
Eh?
Yeah, wanaenda wakatwek pale vile.
Wanatweki pale.
Hiyo ni utandawazi, ni jadi nyingine ambazo
Nadhani umegusia kuhusu Nigeria pia, tumesha kusikia zile stories za kwamba mtu labda alikuwa anapenda labda kuvaa vitu gold na vitu vingine kama ndinga.
Wanazikwa wengi, wamezikwa na gold, wakina Ginimbi wamezikwa na vitu vyao vya thamani wengine. Wengi pia wakina Michael Jackson, umeona mtu hivyo pia, lakini ni riski unajua.
Eti eh?
Kesho na kesho kutwa ukisikia kaburi la nani limefunguliwa hatumuoni.
Ilikuwa gari la gold.
Liko la gold, hizo ni riski, lakini mimi nadhani ukishafariki, mimi na appreciate, yani na appreciate sana.
Twende na wewe ulivyokuwa pia.
Mimi na appreciate tamaduni ya Kihindi ya mtu akifariki achomwe moto.
Ya kwaje hiyo? Bro, hiyo mimi bro sitaki kabisa hiyo.
Ya, kwa upande wangu, lakini mimi nahisi uwaga ni nzuri kwa sababu cha kwanza tunakuwa tuna sasa hivi dunia imebadilika, yani tukubaliane na hilo, unajua tukubaliane na hilo kwanza, alafu ndo ucomment ama ujaji hichi ninachokiongea.
Yeah, ni kweli.
Wenzetu wana ile mtu akishafariki wanamchoma, alafu mabaki yale familia inapewa.
Majivu yale. Oh.
Kwa unakuta kuna baadhi ya familia ina souls za watu ndani, unajua ina kumbukumbu za vijana wao.
Oh. Moment kwamba huyu ni CK.
Hata huyu ni huyu shangazi, huyu bwana hata akizaliwa anko baadaye akakuta ile bwana huyu alikuwa mjomba wako, huyu alikuwa ni nani, huyu alikuwa ni nani.
Naambiwa huyu ni mjomba wako bwana.
Lakini pia kwenye kuhama, mtu nahama na kitu ambacho kama una majivu ya mama yako unaondoka nayo, inakuwa ni memory.
Oh, unaondoka nayo.
Leo hii hapa Victor uchelewe kuambia bwana, sisi ofisi tumeamua kukupeleka makazi yako atakuwa ni London.
London.
Atakuwa ni London, utakwenda utatumikia kule. Binadamu pia tuna tabia ya kuadapt vitu.
Sure.
Utaadapt, unakuta uzao wako nawe unaanzia London. Watu hawajui kaburi la bibi liko wapi.
Hawaelewi kwa kama ni majivu.
Hawaelewi. Unaondoka nayo.
Yeah, of course kama unajaribu kuniingiza hivi kunishawishi.
Kwa hiyo ni tamaduni. Yeah. Kwa hiyo kwa AKA Roma alichokiongea, nadhani ule ni utamaduni ambao wao wameuadapt kutokana na wana watu weupe wengi sana katika nchi yao.
Yes. Okay.
Alafu pia wameshuhudia labda familia za watu weupe wanavyofanya mazishi yao. Lakini pia ukiachana na yote, AKA ni mtu maarufu. Nadhani ile nchi aliyopo, alafu pia vilio sio kama nani zao hivi, sio kama sio kacha yao, yani kulialia sana kwenye msiba, yeah.
Kupiga ngoma kwake. So kacha yao yani. We have to celebrate.
Lakini ukiachana na umaarufu, nadhani wameadapt sana vitu vya weupe.
Bwana, ni maoni ya Lil CK, ni maoni yake pia, hata tumejaribu kuyazungumzia kwa namna moja ama nyingine pia. Utakuwa umetisha sana kama ukitoa maoni yako hapo chini sehemu ya comment ukaniambia, bwana, mimi naona kama hii ni njia nzuri hii hapa. Hebu tufanye kama ka discussion fulani hivi hapo chini. Kila mtu atoe maoni yake, azungumze, bwana, kiupande wangu mimi naona hii itakuwa ndo nzuri ama hii itakuwa haiko sawa. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Tunatumia kama Bongo Plus TV hapo YouTube, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Niko na my brother.
Lil CK, thank you for your time.
We out.